OLDONYO Media, habari karibu nawe.
Watu walikuja saa 12 kwangu, saa 12 ya asubuhi. Walifika, gari ilifika barabarani, ilishindwa kuingia nyumbani kabisa, lakini gari ilisimama barabarani. Watu walikimbia, ambayo ni sijui ni polisi, sio polisi, lakini migambo. Walikimbia kuzunguka boma. Baada ya kuzunguka boma, wengine yenye mabunduki, yenye mapanga, wakazunguka boma. Walipozunguka boma, wengine walifika nyumbani, walituambia tokeni, toeni vitu vyote. Tukakataa kutoa vitu vyote, wakaingia wao ndani ya kwenye nyumba, wakatoa vitu vyote, wakamaliza, alafu ndo wakaleta petroli, wakamwagia kwenye manyumba, wakachoma. Baada ya hapo mtendaji akafika pamoja na mwenyekiti. Walipofika ndipo mwenyekiti sasa alisimama pale, ikachomwa nyumba zote wakachomwa, na ng'ombe wangu wamechukuliwa.
Kwa hiyo nyumba wakati inachomwa mwenyekiti alikuwa amesimama pamoja na mtendaji wake?
Mwenyekiti alikuwa anasimama mbele ya nyumba pamoja na mwenyekiti na mtendaji wako hapa.
Hawakuwazuia wale watu kutekeleza kile walichokusudia?
Hakuzuia, na hakuna taarifa yoyote ambayo mwenyekiti amenipa au nikakaidi au nikamwambia fanya hivi nikakaidi, hamna. Lakini ndio hivyo ndo nashangaa wamefika hapa wakasimamia hapa wakachoma, ndipo wanampigia watu simu, sijajua anaongea nini, wakamaliza ndio wakarudi sasa hivi.
Baada ya hawa watu kuchoma hiyo nyumba ama hizo nyumba, wakati mwenyekiti amesimama na mtendaji wake, mwenyekiti naye baada ya wale watu kuondoka, naye aliondoka bila kutoa kauli yoyote?
Aliondoka nao bila kutoa kauli yoyote.
Na mpaka
Kuna boma liliyoko jirani kwangu alikuwa anataka nao kuchoma, ndipo wakawambia tukatukupa siku 7 ili uondoke ndani ya eneo hili hapa. Ila hawajafanya lolote.
Kisa cha kufanya hayo yote ni nini? Mko ndani ya hifadhi?
Hatupo ndani ya hifadhi, hatupo ndani ya hifadhi. Wao maliasili alikuja wakatuoteshea beacon ambayo inatenganisha maliasili na makazi ya watu, na mpaka namba tumepewa ya makazi. Ndipo baada ya kuotesha zile beacon, beacon zipo, lakini baada ya muda kidogo, mwaka jana walikuja hiyo maliasili hao hao walikuja ling'oa lile beacon wakapeleka kupakia kwenye gari lao kwa mwenyekiti wa kijiji, na mwenyekiti wa kijiji walifika kwenye tukio wakaangalia lile beacon kwamba kweli wamelitoa, lakini hakufanyia kazi. Akasema nitaenda kufanyia kazi, lakini hakufanyia kazi.
Labda kuna watu wameumizwa na moto huo?
Hakuna watu walioumia, ni vitu ndio viliharibika, vilikatwa madramu ya maji, matengi na matengi ya maji, walivunja vunja vitanda, wakatoa vitu vyote vinje, wakamwaga chakula cha watoto.
Waliotekeleza zoezi hilo ni maliasili ama ni wananchi?
Maliasili wanashirikiana.
Nyumba ngapi zimeteketezwa kwa moto hadi sasa?
Nyumba 3.
Ambaye kwa sasa baada ya nyumba hizo kuchomwa moto, familia wanakaa wapi sasa?
Familia ndio hao hapo wanakaa nje, wanaangalia tu, anashangaa tu, yani hamna lolote ambalo anaweza kufanya, maana nyumba zimeshachomwa, zimeshateketea na moto zote,
Mheshimiwa Mwenyekiti, Habari za asubuhi.
Ndio. Nzuri.
Habari za Emairete?
Nzuri.
Mwenyekiti, kuna taarifa kwamba kuna boma moja limechoma moto kitongoji cha Alasai. Hizi taarifa zimekaaje? Nasikia familia iko nje imekaa tu, watu wamevamia kuchoma boma na nyumba tatu pale.
Hajavamia, nile watu wako kwenye hifadhi ya.
Okay.
Waliambiwa waondoke muda, wamekataa. Sasa baada ya kukataa, serikali wakafika pale maliasili na serikali zote mbili ya wakieshwa na Emairete, wakatolewa vitu nje, wakachoma na wakasagwa ng'ombe yao pale kwa Angaluko ili waondoke misituni, waende eneo lao ambayo sio eneo la misitu. Na wamelima, ukitaka njoo pale walipoharibu msitu pale. Wameharibu zaidi ya eka 20 na bado kuna sehemu wameendelea kufika. Kwa hiyo wao serikali ni kuondoa pale, ila vitu vyao viko pale na watoto wako pale. Kwa hiyo na mifugo wamepelekwa Monduli kwa ajili ya taratibu nyingine.
Na wakati hawa watu wanatekeleza hilo kuchoma moto nyumba hizo, ulikuwepo pale?
Nilikuwepo mimi, mwenyekiti wa kitongoji, balozi na mwenyekiti wa Okesho. Kwa hiyo Na polisi pamoja na maliasili walivyokuwa. Kwa hiyo tulihakikisha kwamba hakuna kitu iliyochomwa na hakuna mtu aliyopigwa.
Labda mlishawahi kuwapa watu hao notisi za kuhama pale wakaweka mgomo?
Sio siku moja, na wengine wamekamatwa waenda kukiri kuondoka na hawajaondoka mpaka leo.
Na mpaka sasa watu hao wamepata madhara gani? Kwa sababu kwa mujibu wa yule mwananchi ambaye amechomewa nyumba yake amesema vyakula vya watoto vimemwaga, vitu vingine pia vimechomwa moto.
Hajamwagwa chochote wala yani ukitaka nenda pale mahindi yametolewa nje, yani vitu vitanda nje, yani kila kitu nje. Wala kuna kijana hata sasa hivi amenipigia kutaka niwaombee waende wakomboe ng'ombe maliasili. Kwa hiyo ni uongo, ule mzee ndio anamshindikiza kijana yake akae pale. Na pale sio sehemu ya ambayo ni sehemu halali, ile ni sehemu la hifadhi. Kwa hiyo na sio yeye tu, ni watu wengi. Hii ni mwendelezo, watu wengi wameingia pale, ila hao yeye tu ndio mtu wa pili kuondolewa, kwanza kuondolewa, na amejenga wengi, wamejenga watu watatu.
Pengine mgomo inaweza kuwa ameweka labda kwa sababu hajapewa fidia. Sasa nyumba imechomwa, hiyo ni njia sahihi au kwa nini msingebomoa kuliko kuchoma nyumba, lakini pia atapatiwa fidia ya kile ambacho kimechomwa?
Ngoja niwaambie, wewe unajua sheria kuingia misituni.
Sawa.
Ukiingia misituni sawa sawa, kwanza ni kosa. Kwanza kwenda kujenga ile folini kwanza ni kosa. Yeye akihitaji fidia angedaiwa fidia ya miti aliyoangushwa. Yaani ile eka aliyoharibu alafu wangetengenezewa fidia. Angeweza kulipa. Mimi tu ningemwambia ule mzee aache kuwasumbua watoto. Sehemu ya juu ni ya kwake ambayo sehemu ya halali sio ya misitu. Ahamishia watoto pale akae, aache usumbufu na serikali.
Kwa hiyo mwananchi ndiye aliyovamia eneo la maliasili, sio kwamba maliasili ndio imemkuta huyo mwananchi kwenye eneo hilo.
Tena ameingia ndani, sio amevamia pembeni, ni ndani. Alafu lingine kuna mama tumemkuta na yeye pia akaomba msamaha akae ndani ya siku 7 aondoke, kwa sababu ilikuwa ni boma mbili. Sasa yule mzee wa pale, yule kijana amekimbia, kwa hiyo anashindwa kwamba na yeye ndio yuko chini ya wale wengine.
Na kwa nini mnatekeleza swala hilo usiku? Kwa nini msingesubiri mchana? Je, mngekuta watoto wamelala?
Saa 12, yaani ngoja kwamba saa 12 ndio polisi tumeingia pale, kwa sababu kila siku akikutwa anakimbia. Kwa hiyo sio usiku.
Sasa nini ambacho wananchi watoke nalo kutoka kwako kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama katika kijiji hicho cha Mairete?
Mimi nataka tu waache misitu, kwa sababu sio kikao moja nimeambia waache misitu, kwa sababu ile misitu inasaidia vitu viwili. Inasaidia mifugo wakati ya kiangazi na pia inasaidia hali ya hewa. Kwa hiyo niliwaambia, lakini mwaka huu ndio amefika kuliko na siku nyingine.